Mwitikio wa Mungu, mwitikio wa muamini katika mwito wa Mungu ni part 7. Yeah, part 7. Part 7. Mwitikio wa Mungu katika mwito, mwitikio wa muamini katika mwito wa Mungu part 7. Subtopic ni kwamba mwana wa Mungu ni mtii au ni mtiifu. Muamini ni mtii, ni mtiifu. Muamini ni mtii au ni mtiifu. Tulisema kwamba muamini, yani tunazungumzia hicho kipengele. Kuna wakati tumezungumzia kipengele cha msamaha wa kweli, sasa tuko kwa kipengele kinasema muamini ni mtiifu au ni mtii, mtii au mtiifu. Maana wakati mwingine wahubiri wanakuwa na hasira mpaka wanaambia waamini mashetani ninyi. Mashetani vichwa ngumu. Ukifuatilia tu ni kwa sababu matendo yao ya mwenendo si mzuri. So anawatusi, anakadhibika, anasikia hasira, anachana adhabu, anawaongelea vibaya. Na nasema by experience, maana kuna nimeshaiona mhubiri kama huyo ambaye aliwaita watu kwamba haya nyinyi mashetani tu, na akawaita mashetani pia, alafu anatafuta pia vipengele vya kuback kila kusupport kila ambacho amekisema kile. Hilo jambo lilinisumbua sana. Mashetani tena. So unakubaliana tu kwamba wewe ni mashetani kwa sababu hujijui, si ni kweli? Maana kweli nikienda mahali ukatuita mashetani, nina right pia kuchukua Biblia na kitabu changu niondoke. Ama niinue mkono nikuulize pastor, leo kumekuwaje kutuita mashetani tena wana waliobarikiwa kama hawa? Ndio nikuchochee vizuri uite kwa hasira kabisa. Nimesema hii mashetani kabisa. Oh, kweli. So mwamini ni mwana mtiifu. Haleluya. Ni mwana mtiifu maana ametii kwa kile Mungu alikuwa ameahidi. Ametii katika uaminifu wa Mungu. Mwamini ni mtiifu kwa sababu ametii katika uaminifu wa Mungu. Mwamini hana majina nje ya Kristo. Majina ni kama yaani ukitaka kujitafsiri, jitafsiri ndani ya Kristo. Ukijitafsiri nje ya Kristo au ukajiangalia nje ya Kristo, utajipatia majina ambayo si yako. Utajipa majina ambayo hata Mungu mwenyewe hawezi akakuita yeye. Na ukitaka kujiita vizuri na kujiona vizuri, jiangalie katika maandiko, maana Mungu anakuita kulingana na kilichoandikwa. So ukipata ufahamu kwa kilichoandikwa, utajiita jina nzuri. Majina yako au jina lako ni mwana mtiifu, mtu aliyebarikiwa. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So tuliishia pale First Peter, ilikuwa First Peter chapter 1 verse 3. First Peter chapter 1, First Peter chapter 1, Petero wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 1:3 inasema aimitiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Aimitiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwandishi anamuita Mungu kwamba Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. So kutokana na rehema zake Mungu tumesaliwa mara ya pili. Ili tufanye nini? Ili tupate tumaini lenye uzima. Na tayari tupate tumaini lenye uzima, tunao uzima ndani yetu. Maanake hatuna shaka na uzima wa Mungu ndani yetu. Haleluya. Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. So ni tulipokea uzima wapi? Tulipokea uzima kwa kuamini katika ufufuo wake Yesu Kristo. So bila ufufuo wake Yesu Kristo hakuna uzima. So uzima ulitolewa katika ufufuo wa Yesu Kristo.
Yeyote aaminie katika ufufuo wa Yesu Kristo anapokea huo uzima, na uzima unakuwa umemkalia ndani yake. So kutii ni mwitikio. Tulisema kwamba kutii ni mwitikio wa imani katika ufufuo wa Kristo. First Peter chapter 1:14, First Peter hapo mbele, First Peter chapter 1:14 inasema kwamba kama watoto wa kutii, unaona, kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. So mwamini ni mtoto wa kutii, anaambiwa kwamba asijifananishe na tamaa zake za kwanza za ujinga. Anasema msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga, tamaa za kwanza za ujinga. So kutii ni mwitikio wa imani katika ufufuo wa Kristo, vile tunavyoona unapotii katika ufufuo wa Kristo. So mtu ambaye hajatii katika ufufuo wa Kristo na hey, ni kazi kubwa my friend bwana. Yaani kama kuna mtu anasema kwamba wokovu si wa milele, anakuwa hakubaliani na ufufuo wa Kristo. Kama una yani mtu kusimama tu na aseme kwamba wokovu si wa milele, yeye anakiri tu kwamba aamini katika ufufuo wa Kristo. Anayeamini katika ufufuo wa Kristo ni kwa sababu anaamini kwamba wokovu ni wa milele. Haleluya. Nafikiri wale wamekuwa asubuhi, nimewakusia kidogo conversation nimekuwa naye na mhubiri mmoja ambaye amenishangaza sana kwamba ananiuliza kulingana na maneno ya kinywa changu, akaniuliza, wewe uko katika ile imani ambayo ni ya once saved, yani once umeamini, once umeokoka kwamba ni milele, yani ukiokoka ni milele. Kamwambia sikumjibu kitu, lakini si maneno ya kinywa changu inamhubiria, maana amenukuu maneno yangu na akaquote kwamba kumbe kuna imani ambayo inahubiri kwamba once umeokoka ni forever. Nikamwambia hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu wokovu ni wa milele. Haleluya. Sasa tunajipika vita kwa nini? Unasema eternal salvation, unasema Mungu ametoa wokovu wa milele, alafu kubaliani kwamba once umeupokea huo wokovu hauwezi ukaupoteza tena. Sasa unakubaliana wokovu huko wa milele, lakini ukubaliani kwamba mwanadamu anaupokea huo wokovu uwe wa milele ndani yake. Ukubaliani na hicho. Haleluya. So nikashangaa kumbe wanasikia kwamba kuna imani mpaka yani watu wanasema kuna imani tofauti tofauti. So kuna hiyo imani inasema wokovu wa milele, once umeokoka, umeokoka kabisa. So nilipofuatilia nikaona kwamba wahubiri wengi kulingana na conversation za huyo mchungaji, wahubiri wengi wanahubiri concerning matendo, wanahubiri wokovu kwamba wokovu ni kuacha matendo mabaya. So maana nilishangaa sana, na nimekuambia hata uwe bishop na hujui utafsiri wa maandiko, wewe ni mtoto mdogo sana, mchanga, yaani unafungwa nepi bado, unahitaji tu kukaa shule. Maana alishangaa sana nilipokuwa nazungumza kuhusu mauti na ufufuo wa Kristo, mpaka ananiuliza, hebu nielezee hapo pa mauti panakaaje? Huyu mchungaji, yaani mauti, yaani uelewi mauti ya Kristo. Maana ukweli ni kwamba watu wengi hawahubiri kuhusu mauti ya Kristo mpaka na yani kasi ya mauti ya Kristo na kilichofuata baadaye katika mauti. Maana baada ya kufufuka hakufufuka tu, alifufuka na kuna kasi amefanya katika mioyo yetu. So nikashangaa sana kwamba kuna shida. Nawaambieni kuna shida. Maana hakuna injili pasipo mauti, pasipo ufufuko wa nani? Wa Kristo. Kufufuka kwake maanake kuketishwa kwake, kutukuzwa kwake, kuinuliwa kwake katika mioyo ya watu waaminio. Kama unaweza hubiri injili na ukose kutaja mauti ya Kristo, ukose kutaja yani mauti ya Kristo, maana mateso yake na kufa na yani mateso mamaye mateso yake ilipelekea mpaka mauti yake, na akasikwa siku ya tatu akafufuka, na amefanya nini? Ametukuzwa, ameketishwa, ameinuliwa. Wapi? Ndani yetu. Hata nikamwambia Kristo hajawahi toka duniani, anakaa ndani yetu tena, akafungua mdomo, unamaanisha nini? Sasa akasema kwa tunahubiri nini jameni, watu wa Mungu?
Namwambia kwani hujasoma mahali maandiko Yesu anasema niko nanyi mpaka mwisho wa dahari? Kwani hujawahi soma? Mtu akikwambia niko nanyi mpaka mwisho wa dahari sana anaondoka lini? Hujasoma kwamba hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, anakaa wapi?
Ndani yetu.
So nikamuuliza, una maana kwamba dhambi ina nguvu kumtoa Kristo ndani yako badala ya Kristo kuwa na nguvu ya kumtoa ya kutoa dhambi ndani yako?
Dhambi
So unainua dhambi kuwa na nguvu za kukupelekea kuingia jehanamu badala ya kuamini katika nguvu za Mungu ambazo mpaka nikasoma.
kuliko Yesu.
Paulo anasema sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu ufanyao nini? Unaleta wokovu. So tunahitaji kufocus katika nguvu za Mungu, kazi aliyoifanya, jina lake, utukufu wa, yani tu focus kwa kila alichokifanya. Hicho ndio kina nguvu. Hata namsomea vizuri, sitahesabu, sitakumbuka maovu, dhambi zao na maovu yao sitakumbuka. Bado kimetinda. Kimetinda. Ila tu Matthew amesema kuna watu wengine yani unakuwa unapoteza tu muda. Na kuna watu wengine unataja haya mambo wanakuwa na kiu ya kupokea na kusonga mbele. Iko shida. Unyenyekevu ni kutii. Yaani umekaa miaka mingi kama umekula dini. Sasa maarifa sahihi inakuja. Hapo ndio unyenyekevu unatokea. Kama utakataa maarifa ya kweli, umepinga Injili. Na ukikubaliana na maarifa ya kweli, maanake wewe umenyenyekea sana. Kunyenyekea ni kutii neno la kweli la Mungu. Kiburi ni wakati umekataa huo ukweli. Kinaitwa kiburi cha uzima. Haleluya.
Amen.
Tuna shida, mimi nawaambieni. Kuna shida.
Yes.
Ni furaha sana kujua kweli ya neno la Mungu.
Yes.
Akaniambia, Pastor, unasema nini? Maandiko iko wazi. Inasema tu vizuri kwamba si wote wasemao Bwana Bwana wataingia kwa ufalme wa mbinguni. Nikamwambia umefanya vizuri kusoma pale. Nikamwambia acha tutafuta hilo andiko liko wapi. Sasa nikamwambia sasa wewe penye umenikotia ni hapo. Tukasoma pale. Kamwambia sasa wewe umekoti hapo.
Yes.
Lakini unajua maana yake nini?
Ajui.
So acha tuanze kuelewa hawa waliowasema sio wote wasemao na kina nani. Maana anasema ninyi, mwandishi anatofautisha miti miwili, si kweli?
Yeah.
Anasema mti mwovu huwezi toa mema na mti mzuri huwezi toa maovu. So nikamwambia tena miti, unaposoma miti hapa mwandishi amenukuu Musa kutoka Genesis. So miti haikuwa maana ya miti, miti ilikuwa maana ya watu. So mwandishi anakutofautishia, ameanza na kusema jihadharini, jihadharini. Anaambia wanafunzi wake nyinyi jihadharini. Yesu anawaambia nyinyi jihadharini na manabii wa uongo. Oh, kumbe waamini, yani wanaomfuata Kristo, walio pande ya Kristo wanaambiwa jihadharini, maana kunao ambao wanaitwa manabii wa uongo. Kwani nabii wa uongo hakuji na Biblia?
Nakuja.
Hakuji amevaa suti, amevaa kona na Biblia kwa mkono. Hakuji na neno kabisa, hakuji kwani manabii hawataji Yesu? Hata kanisa atakuwa ameandika the blood of Jesus. Ukiangalia kanisa inaitwa the blood of Jesus, utakosaje kusema kwamba ni kweli ya injili kwa hapo? Nikamwambia hao manabii, mwandishi amesema mtawajua kwa matunda yao. Sasa nikamwambia hata matunda hujui. Maana alafu anasema mwandishi anasema vizuri, manabii hao watakuja na ishara, si ndio? Watafanya miujiza. Nikamwambia kumbe, alafu yani Yesu anasemaje? Watakaposema kwamba tulifanya miujiza, tulifanya ishara, tulitoa pepo. Nikamwambia kumbe kutoa pepo, kufanya ishara, kufanya miujiza si qualification kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Hao wanafanya hao wa uongo ambao wamejua kweli lakini wamekataa kuamini hiyo kweli. Haitwi nabii wa uongo kwa sababu ameamuka leo akajiita nabii. Ni mtu amekaa akasikia injili, ni mtu amekaa amejua kabisa hii ndiyo kweli ya neno la Mungu, lakini hakafanya moyo wake kuwa mgumu, hataki kukubaliana na hiyo kweli. So hata kwani utatumiaje jina la Yesu kama ulijui? Si ni kweli? Umesikia sikia, yani umehubiriwa kabisa. Ni wale ambao maandiko yanasema kwamba wanakuwa baada ya kuwa wameijua kweli, alafu wanarudi nyuma, maana wanarudia matapiko yao, wanakuwa kama nguruwe. Maanake wamekaa wamesikia kweli kabisa, lakini tu kuja kuamini hiyo kweli kwamba wakubaliane nayo, hiyo ndio inakuwa ngumu.
Mioyo yao inakuwa migumu. Sasa nikamwambia mwamini nini mwandishi pale, Yesu ametofautisha watu wangapi? Wawili. Kuna wale wako pande ya imani na kuna wale ambao wako pande ya imani. So hao wanaojitaja jina la Yesu Kristo, wanahubiri, wanafanya injili, lakini hawajawahi kubaliana na mauti ya Kristo na kufufuka kwake, kazi aliyoifanya ya msamaha wa milele. Siku moja hao ndio wanaambiwa watashangaa wakikataliwa. Kukataliwa vipi? Si Kristo anawakataa. Ni hao wenyewe watakuwa waliamua kwenda mbali na yeye. Walimkataa Mungu wao. Lakini nikamsomea tu vizuri. Maandiko yanasemaje kuhusu wana wa Mungu? Tumeketishwa ndani yake, anakaa ndani yetu, tumeumbwa na yeye. Jamani. Sasa usipoambia watu kanisani watoe ndio wabarikiwe. Nikamwambia maandiko yanasema tumebarikiwa na baraka zote za rohoni ndani ya Kristo. Sasa zingine unahitaji zipi? Mwamini anatoa ndiye abarikiwe. Nikamwambia uoni ule wa Farisayo anasemaje? Natoa fungu la 10, nafanya hivi, nafanya hivi, lakini huyo mwingine afanye hivi. Sasa yeye anataka kujihesabia haki kwamba ni bora mbele za Mungu kuliko yule ambaye afanye nini? Afanye matendo mema ama hajafika qualification ya kufanya kama yeye. Kuna shida. Kuna shida. Tunahitaji kupasa sauti. Tunahitaji tupase sauti kwa mitandao, wapi, kila mahali, wale unakutana na wao, haijalishi. Yule mmekutana na yeye, wewe mtandike injili. Akikataa hivyo waendange, lakini ameenda na ukweli. Mimi najua kitu kimoja, kweli inabaki kweli. Kama mtu ameshawahi kukuambia ukweli, kuna siku, maana Roho Mtakatifu, maana hiyo kweli ndio mbegu ya Mungu ndani ya huyo mtu. Wakati ameipokea itastick ndani yake. So kuna wakati Roho Mtakatifu ataitumia hiyo mbegu aliyoisikia ya kweli kuweza kumdhihirishia kwamba hicho alichokisikia kutoka awali pale kilikuwa cha kweli. Ndio sababu wakati mwingine unakaanga chini unasema hivi, yaani wakati unaendelea kujua kweli unasema, na kuna wakati mtu ameshawahi niambiaka kitu kama hiki nikapinga sana, kumbe ilikuwa ni kweli, kumbe hakijawahi toka ndani yako, ni mbegu ilipandwa ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Sasa tutafuruliza. Yule anakubali, anakubali. Yule anakataa, anafanya nini? Siku moja atakuja kujua kwamba kilikuwa ni kweli. Na kama atakubaliana, atakutafuta upesi kwamba sasa nitakaa chini nifundishwe. Unyenyekevu si kitu rahisi by the way. Ai, kunyenyekea ni ngumu. Tumesoma 1 Peter chapter 1 14 14. Twende 14 tusome 1 Peter chapter 1 22. Tumesoma 1 Peter chapter 1 3 14, tusome 22. 22 inasema kwamba 22 inasema mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Kwa kuwa mmesaliwa mara ya pili, si kwa mbegu na hebu sikia, tusome hapo vizuri. Tusome kwa Kiingereza, English. Hiyo 22. Tusome King James inasemaje? Inasema mkisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli. Maana hapo roho zenu hapo roho, neno roho pale alichakaa sawa. Neno roho pale. Maana huwezi ukajitakasa roho, roho imefanywa upya, imetakaswa na imani na kuamini katika uaminifu wa Mungu.
Inasema seeing ye have purified your souls.
Tunaona jina pale linafanywa souls, nafsi. Haleluya. Yaani mali anazungumza kwamba, anasema kwamba yeye anasema wapi? Anasema mkisha kujitakasa roho zenu. Inafaa iwe mkisha kujitakasa nafsi zenu. Haleluya. So neno pale roho linafaa liwe nafsi. Ndio unaona ya Kiingereza inatumia souls. Haleluya. Ya Kiingereza inatumia souls. Haitumii, maana ukitumia roho, ukichambua mahala pale, ukisonga mbele utajikanganya mwenyewe, kwa sababu roho huwa roho huwezi kitakasa roho. Utakuwa Ukitumia neno roho pale utasumbukana, hata utakongana na kina Paulo, watakukonga mahali, hamtaelewana na wao. So linafaa liwe nafsi, nia au nafsi au nia, souls. Yaani aseme kwamba mkisha jitakasa nia zenu au nafsi zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. So hapo sio roho, Kiingereza imetumia neno soul. So au kwa inafaa liwe nafsi. So tunajitakasaje? Maana amesemaje? Amesema mkisha jitakasa, umeelewa? Mkisha jitakasa. Maana unielewe hapo vizuri, kwa sababu ukienda kwa hao wanaopinga na mambo ya kweli ya Injili, watu ambao wamesimamia kwamba lazima ujitakase, unaelewa? Si ukisema kwamba maana si unajua kujitakasa kwa leo, wewe unaelewa nasemaje? Damu ya Yesu Kristo, tunajitakasa kwa hiyo damu ya Yesu. Tunajitakasa, najitakasa dhambi zangu. Oh, uovu wangu, uongo, najitakasa, najiosha, najiosha, najitakasa. So kujitakasa wanachukulia kwamba ni ufanya nini? Uombe, si ni kweli? Unaomba maombi ya utakaso. Na unaomba ukitaja madhaifu yako, unataja dhambi zako ambazo umetenda na zile ambazo bado hujatenda hata hujawasia, unavitaja vyote kwamba najitakasa, najitakasa. Kwa mmoja, kuna mwanadini mmoja alikuwa ananiambia kwamba wanaenda kanisani, hata ujifanye wewe ni mgumu aje, wanakuambia ujitakase, so wanakusaidia kujitakasa, kukutupisha yani. So unaanza tu Yesu seme, Yesu seme, Yesu. Wanasema wanakuambia uanze pole pole. Yesu seme, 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 Yesu. Anasema hata kama ulikuwa umejifanya cheuri kwamba wewe utaomba, utajikuta wapi? Wewe unaomba kwa nguvu ukisema tu Yesu seme, Yesu seme, Yesu. Sasa hata akaniambia mwenyewe kwamba siku hizi hata wasemangi sasa Yesu seme. Sasa unajua inatoka mpaka Yesu, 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 Yesu. Nikamwambia dini imewashika kweli mateka. Yaani mmekamatika tu hivi. Akusamee nini? Msamaha kutoka kwa Mungu haupokelewi kwa kuomba, bali unapokelewa kwa kuamini kazi aliyofanya katika Kristo Yesu alipomfufua Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. So msamaha wa dhambi upati kwa kuomba, unapata kwa imani unapoamini katika uaminifu wake Mungu ndani yake Yesu Kristo. Haleluya. Dini bwana ilileta shida sana. Ilileta shida. So tunajitakasaje? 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 Nafikiri hapo nimesema uteke sikio vizuri. Maana anasema mkishajitakasa nafsi zenu. Mkishajitakasa nafsi zenu kwa kuitii kweli. So wanasema mnajitakasa nafsi zenu kwa kuitii kweli. So mtu anahitaji kuitii kweli. Si ni kweli? Ukiitii kweli utakuta kuna vitu vinaanza kupanguka kwenye nia yako ambavyo vimekaa miaka nyingi ulivyoambiwa. Vitaanza kuondoka na kukosa nguvu, na kweli inaanza kuchukua nafasi kwenye nia yako. Maana kwenye nia yako ndio kuna mwenendo, ndio kuna maisha yako. Haleluya. So nimesema tunajitakasaje? Amesema mkishajitakasa nafsi zenu kwa kuitii kweli. So tunafaa tufanye nini? Tunafaa tuitii kweli. Tunafaa tuitii kweli. So tunajitakasaje? Tunajitakasaje? Turudi mstari wa nyuma. Turudi mstari wa nyuma wa 21. Mstari wa 21. Anasema ambao kwa yeye mumekuwa wenye kumwamini Mungu. So muamini au mwana wa Mungu amekuwa mwenye kumwamini Mungu. Haleluya. So wewe umemwamini Mungu. Amekuwa, anasema ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu. Mmemwamini Mungu kwa lipi? Aliyemfufua katika wafu. Acha nirudie. Ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. So Tunaamini Mungu kwamba alimfufua nani? Yesu Kristo. So kama unamwamini Mungu, unafaa umwamini kwamba alimfufua nani? Yesu Kristo. Kwa sababu uaminifu wa Mungu uko katika yeye kumfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Lakini sasa kusema umemwamini Mungu kwa sababu alikupigania vita, sijui alikuponya, sijui alikufanyaje, sasa namwamini. Wako wengi wamepona, lakini hawajawahi amini katika wokovu wa kweli. Wanaamini katika uponyaji, lakini si katika msamaha wa Mungu ndani yao. Watu wako wengi wanaamini katika miujiza, lakini hawaamini katika ondoleo la dhambi. Yesu atoke tu mbinguni akuja kukuponya mwili. Kwani hawakuwa wanaponywa kabla yake? Hawakufufuliwa kabla ya Yesu? Si walifufuliwa, si waliponywa? Sasa akatoka mbinguni kuja kuwaponya mwili huu wa damu na nyama. So lazima tuamini katika uaminifu wa Mungu kwamba yeye, tunamwamini Mungu kwamba yeye alimfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. So sisi tumemwamini Mungu tayari. Haleluya. Tayari tumefanyaje? Tumemwamini Mungu kivipi? Kwamba yeye alimfufua Kristo kutoka kwa wafu. Tunamwamini Mungu kwamba amefanya nini? Amemfufua Kristo kutoka kwa wafu. So anasema ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu. Alimfufua Kristo kutoka kwa wafu akampa nini? Akampa utukufu. So hakumfufua tu Kristo kutoka kwa wafu akamwacha hanging, akampa utukufu. Hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. So amefanya nini? Tunamwamini kwamba amemfufua Kristo kutoka kwa wafu. So utukufu aliyompa Kristo ni kuwa, yani nataka unielewe hapa. Anasema kwamba aliyemfufua katika wafu akampa utukufu. Sema akampa utukufu. Sema akampa utukufu. Sema akampa utukufu. So utukufu aliyompa Kristo ni kuwa amemketisha Kristo ndani ya mwamini. Utukufu aliyompa Kristo, hiyo unaweza andika bana, hiyo andika hiyo. Nasema utukufu aliyompa Kristo. Utukufu ambaye Mungu amempa Kristo ni kwamba amemketisha Kristo ndani ya mwamini. Ndani ya mwamini. Tarudia, utukufu aliyompa Kristo ni kuwa amemketisha Kristo ndani ya mwamini. Na ndio amesema ambao kwa yeye mumekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu. So akampa utukufu manake alimketisha ndani ya mwamini. So anapomketisha ndani ya mwamini, hapo ndio imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Sasa Mungu amekaa wapi? Ndani ya mwamini. Ndani ya mwamini. So na hiyo hali ya kuketishwa Kristo ndani yetu ambao anaita utukufu, andika hiyo. Na hiyo hali ya kuketishwa Kristo ndani yetu ambao anaita utukufu ndio imani kwetu. Ndio imani kwetu. Na hiyo hali ya kuketishwa, na hiyo hali ya kuketisha, ya kumketisha, na hiyo hali ya kumketisha Kristo ndani yetu ambayo anaita utukufu ndiyo imani yetu, au ndiyo imani kwetu. Na hiyo hali ya kumketisha Kristo ndani yetu ambayo anaita utukufu ndiyo imani kwetu. Ndiyo imani kwetu. So kama Kristo ameketi ndani ya mwamini, so mwamini anayo imani ama anatafuta imani?
Anayo.
Tayari Ni mwamini. Anaitwa mwamini kwa kuwa ameamini tayari. Na ameamini, so ni jambo linahitaji kuamini kwamba Mungu yu ndani yako, ameketishwa ndani yako, ameketi, yani ameketi ndani yako. So amesema kwamba 22, mkishajitakasa nafsi zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano. Angalia China, amesema kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki. Basi jitahidini kupendana kwa moyo. Sasa hapa anazungumzia kuhusu mwenendo wa muamini na mwenzake, au mwenendo wa wana wa Mungu, vile mnavyotumikiana, vile mnavyo ishi katika upendo. So anasema mwenendo wote unaofaa ndio unaoitwa kujitakasa. So hapa anasema hivi, hapa anasema mkiisha kujitakasa nafsi zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano, upendano wa ndugu usio na unafiki. Haleluya. Basi jitahidini kupendana kwa moyo. So mwenendo unaofaa kwa mwamini, mwenendo unaofaa kwa mwamini ndio unaoitwa kujitakasa. Mwenendo unaofaa kwa mwamini, narudia, mwenendo unaofaa kwa mwamini ndio unaoitwa kujitakasa. So mwenendo wa mwamini unatokana kwa yeye kutazama kila ambacho Mungu amefanya katika Kristo Yesu. Huwezi ukatoa mwenendo nje ya hicho, lazima umtazame Kristo. Hapo ndipo kuna mwenendo wa mwamini unasaliwa. So mwamini ameumbiwa ndani yake mwenendo unaofaa. Haleluya.
Amen.
Maana Kristo ndani yako ndiye anayesalisha mwenendo unaofaa. Ndio sababu waandishi wa nyaraka wanasema tunahitaji kukua sana kwa kumjua Kristo, tukue katika neema, au macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kufahamu. Yo, tunafahamu tunahitaji kumjua sana, tumjue sana. Maana unapozidi kumjua Kristo, hivyo ndivyo mwenendo wako unafanyaje? Unazidi kupatilika. Haleluya. Haleluya. So tuendelee. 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 So kuna mahali tulisoma wakati mwingine, nataka kama umenukuu mahali inasema faeni, faeni utu mpya. Tulisomanga wapi hapa? Basi faeni utu mpya. Kuna mahali tulisoma sikieni kwa Waefeso ama ni Wakolosai ama ni wapi? Kufaa utu mpya. Yaani mna kama acha tuseme Waefeso 4:24, Waefeso 4, Ephesians chapter 4:24. Mkafae utu mpya. Hapo ndio nilikuwa nasema, jameni. Wakati mwingine mtu anaweza kosa kukumbuka penye imenukuliwa yenyewe. Nafaa tukomae kwamba una watu wengine huyu mtu anaangalia kana kwamba hajawahi sikia mahala kama pale. Yesu hakuwa anasema kwamba fungua kitabu fulani fulani mara mingi, kwa sababu mara mingi alikuwa anasema imeandikwa. So akisema imeandikwa hivi, wewe mwenyewe unafaa ujue imeandikwa wapi. Haleluya. So kanisa linafaa lifike mahali, yaani mkiwa tu ni nyinyi, wacha tuseme tu tunachapana na Matthew Injili. Wacha tuseme tunaongea, si kweli? Unajua tupea kasi ngumu, tunasema wakati tunaongea tunachatiliana, naye anasema ni kweli imeandikwa hivi. So for example akisema kwamba na kweli imeandikwa kwamba mkafae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. So akisema hivyo, si tena namwangalia, hebu rudia tena, ati wapi? Yaani kama hujawahi sikia. Sasa Biblia, mtu anahitaji kusoma Biblia katika uelewa apate ufahamu. Sasa inakuwa rahisi, yeye akizungumza hivyo naelewa anyway. Imeshatajwa mahali naelewa. So tunasonga mbio mbio, si ni kweli? Lakini sasa kwa sababu ya wale slow, wanaitwa slow learner.
Lazima tu inabidi unarudia kusoma andiko, na kuna wengine wanataka mpaka asikie limeandikwa wapi. So anasema nimesema hivi, nasema hivi. Ama hakunanga slolana. Kuna slolana pia. Kuna slolana. Kuna slolana. So nimesema mwenendo wote unaofaa ni mwenendo unaofaa ndio kujitakasa, ndio kujitakasa. Ndio kujitakasa. So faeni utu mpya ndio kujitakasa yani. Anaposema Waefeso 4:24 anasema mkafae utu mpya. Anaposema mkafae utu mpya, maanake anazungumzia mwenendo wa mwamini, audhihirishe mwenendo wake kutokea katika neno la Mungu. Adhihirishe mwenendo wake kwa kile Kristo amefanya. So ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. So huo anasema huo utu mpya umeumbwa katika namna ya haki na kweli. Haleluya. So maanake kuvaa utu mpya ndio kujitakasa. Haleluya. Kuvaa utu mpya ndio kuenenda katika mwenendo ambao umeupokea kutokana kwa wewe kusaliwa mwana wa Mungu au kusaliwa mara ya pili. Yaani mwenendo wako unasaliwa kutokana na asili ambayo umepokea kwa kuamini katika ufufuo wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Mwenendo wako unatokana na asili yako, na asili yako imetokana na kile Mungu amefanya katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu. So tunaendelea kwamba tumesema kuvaa utu mpya ndio kujitakasa, na tunaitiije kweli? Maana tunaifaa kuitii kweli, tunafaa kuitii kweli, tunafaa kuitii kweli, tunafaa kuitii kweli. Unaweza andika tu tunaitiije kweli, yaani mtu anafaa atii, unatiije kweli, unaitiije kweli, unaitiije kweli, unaitiije kweli, unaitiije kweli, unaitiije kweli, tunaitiije kweli, tunaitiije kweli, tunaitiije kweli kwa kutojifananisha, kwa kutojifananisha na tamaa za kwanza za ujinga. Ni kwa kutojifananisha, tunaitiije kweli ni kwa kujitofananisha, yani ni kwa kujitofananisha na tamaa za kwanza za ujinga. Anasema katika First Peter chapter 1 13 na 14, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Yakaendelea na kusema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. So kujitakasa na kuwa mtakatifu ni tudhihirisha katika mwenendo wetu wote. Haleluya. Ni kudhihirisha katika mwenendo wetu wote. Ni kudhihirisha katika mwenendo wetu wote. Ni kudhihirisha katika mwenendo wetu wote. So kuitii kweli ni kutojifananisha. Kuitii kweli ni kutojifananisha na tamaa za kwanza za ujinga.
Maanake unaachana na tamaa za kwanza za ujinga, unaanza kukubaliana na neno la Mungu vile linavyosema katika maisha yako. Neno la Mungu linasema wewe ni nani, kubaliana na hicho. Haleluya. Haleluya. 1 Peter chapter 1 2. 1 Peter chapter 1 2. Waraka wa kwanza wa Petero 1:2. Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii. Unasikia, hata mkapata kutii na kunyunyisiwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na siongezwe kwenu. Hapo usikie anasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua. Alitangulia kufanya nini? Kuwajua. Alitanguliaje kuwajua? Alitangulia kuwajua katika nini? Kutakaswa kwa Roho. Maanake alitutakasa kwa Roho wake hata mkapata kutii. So utii, nimesema tulitii nini? Katika Yesu, kwamba Mungu amemfufua Kristo kutoka kwa wafu. So hata mkatii na hata mkapata kutii na kunyunyisiwa damu ya Yesu Kristo. Sasa hapa pa kunyunyisiwa damu ya Yesu Kristo ndio wanadini bado wanakuja wanatuambia tunyunyisa damu ya Yesu.
Haisemi wakajinyunyizia damu ya Yesu. Haisemi wakajinyunyizia damu ya Yesu. Maana hawa wanataka kuchukua.
Oh, yeah. Na kwanza hasemi kwamba mkajinyunyisia. Anasema, amesema vizuri kwamba anasema akafanyaje hata mkapata kutii na kunyunyisiwa damu ya Yesu Kristo. Kunyunyisiwa. Haleluya. So kunyunyisiwa hapa haina maana ya kuweka kwa chupa vile unapuliza, unanyunyiza kidogo. Si swala la hiyo. Haleluya. Maana hapo ni kweli tulitekwa kweli. Watu wanajinyunyizia, wanyunyisia damu ya Yesu. Ukimuuliza mhubiri umetoa wapi? Imeandikwa. Wapi? Amekusomea. So anajifanya kwamba yeye ndiye ana Mungu sasa anawanyunyisia. Hapa amesema mlinyunyisiwa, maana yake aliyenyunyiza ni Kristo. Haleluya. Maana inaongelea kuhusu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inaongelea kuhusu Kristo. Maana yake yeye ndiye aliyenyunyiza. Haleluya. Ni yeye aliyenyunyiza, si nyinyi mliyejinyunyisia. Sasa kuna kitu kinaitwa Mungu Baba alivyotangulia ili kuwa na aliyefanya nini? Aliyetangulia. Sasa manake Mungu alitangulia kututakasa kwa Roho. Mungu alitangulia kuwatakasa. Mungu alitangulia kututakasa ama kuwatakasa kwa Roho. So kunyunyisiwa damu ya Yesu Kristo manake ni uzima wa Kristo ndani yako. Kunyunyisiwa damu ya Yesu Kristo ni kupokea uzima wa Kristo ndani yako, ni kupewa uzima wa Kristo ndani yako. Kunyunyisiwa damu ya Yesu Kristo ni kunyunyisiwa damu ya Yesu Kristo ni uzima wa Kristo ndani yako. Ulinyunyisiwaje? Ulinyunyisiwaje? Anasema neema na amani na siongezeke kwenu. Tulinyunyisiwaje? Anasema neema na amani sifanye nini? Siongezeke kwenu. Amesema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyisiwa damu ya Yesu Kristo. So tulinyunyisiwaje damu ya Yesu Kristo? Anasema neema na amani na siongezeke kwenu. Neema na amani na siongezeke kwenu. Manake katika kunyunyisiwa damu ya Yesu Kristo ni kuupokea uzima wa Kristo ndani yetu. So neema na amani siongezeke kwetu, manake ni sisi tuongezeke kwa kutii katika kweli. Haleluya. Ni sisi kuongezeka kutii katika kweli. Anaposema neema na amani na siongezeke kwenu. Sorry. Anasema neema na amani na siongezwe kwenu. Maanake kwamba anaposema siongezwe kwetu, Maanake ni kwa sisi kutii, ni kwa sisi kutii katika kweli, ni kwa sisi kutii katika kweli. Anasema verse 14 hiyo tu, ukirudi ukienda mbele 1 Peter 1:14 anasema kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga. Maanake tunahitaji kufanya nini? Tunahitaji sisi tufanye nini? Tuongezeke katika kuitii, yaani tukue katika kutii katika kweli. Maanake tusijifananishe tena na tamaa za kwanza za ujinga. Tutii, tuongezeke katika kutii ile kweli. Katika kutii katika ile kweli. So anasema kwamba neema na amani na siongezwe kwenu. Anasema siongezwe, neema na amani siongezwe. Si kwamba Mungu anakuongezea neema iwe nyingi, si kwamba Mungu anakuongezea amani iwe nyingi. Ni wewe unahitaji kufanya nini? Kuongezeka katika hiyo neema, kuongezeka katika amani. Maanake ukuaji wako uendelee, yaani usijifananishe na tamaa za kwanza za ujinga. Maanake uachane na tamaa za kwanza za ujinga, uje kuipokea kweli na kujitiisha katika kweli ya neno la Mungu. For example, kuna watu wanakubaliana na vitu kadhaa. Anakubali hiki, lakini hiki kikija anakipinga. Kama ni kukubali kweli ya Mungu, unahitaji kuikubali yote. Sasa unasikia mtu anakubali ya kwamba kuna wokovu wa milele, vile nimewaambia. Anakubaliana na wokovu wa milele, lakini hakubaliani kwamba once umeupokea huo wokovu huwezi ukaupoteza. Anasema hapo ndio kuna kizungumkuti. Anajua wokovu wa milele huko, lakini ukiupokea ukarudi kutenda uovu, wokovu wenyewe umepotea tena. Waanza kuutafuta. Hao ndio wanaosema kuulinda wokovu. So mtindo wenu usiwe kama tamaa za kwanza. So mwandishi anamaanisha kwamba mtindo wetu usiwe kama tamaa za kwanza. Usifananie tamaa za kwanza za ujinga. So ujinga ni nini? Ujinga ni nini? Ni kile ambacho hakina elimu katika neno la Mungu. Andika hicho bwana. Ujinga ni nini? Ujinga ni nini? Ujinga ni kile ambacho hakina elimu katika neno la Mungu. Au ujinga hautii neno la Mungu. Ujinga ni kile ambacho hakina elimu katika neno la Mungu. Ujinga ni kile ambacho hakina elimu katika neno la Mungu. Au pia unaweza ukasema ujinga hautii neno la Mungu. Ujinga hautii neno la Mungu. Ndio sababu unapokutana na mtu anapinga kabisa, yani unajaribu kueleza tu kweli wa neno la Mungu, na neno lenyewe linajitafsiri tu, lakini anaendelea anapinga tu, lakini moyoni mwake anashuhudiwa kwamba ni ukweli. Lakini kukubali huo ukweli, kujisalamisha katika huo ukweli, unakuwa ndio ujinga. Yaani anapokataa kukubaliana na huo ukweli, huo unakuwa ni ujinga. Si kwamba ni ujinga hajui, ni ujinga kwa sababu anajua kweli na hataki kujisalamisha, hataki kukubaliana na hiyo kweli. Huo ni ujinga. Haleluya. Unakuwa ni ujinga. Unakuwa ni ujinga. So neno kujifananisha. Neno kujifananisha, nataka tuende pale. Tulisoma wapi neno kujifananisha? Kwa Peter. 1 Peter 1:14. Anasema kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa. So neno kujifananisha limetumika mara mbili. Limetumika mara mbili katika Agano Jipya. Nataka tuliangalie. Kujifananisha. Neno kujifananisha limetumika hapo 1 Peter 1:14 na tutaona kwingine ambalo limetumika. Limetumika mara mbili katika Agano Jipya. Na likatumika pia Warumi, andika tu mara moja. Limetumika pia Warumi 12:2. Neno kujifananisha limetumika kwa Agano Jipya mara mbili. Limetumika hapo 1 Peter 1:14 na Warumi 12:2.
2.
Chukua kwingine alafu nitakusaidia.
So Warumi 12:2. Warumi 12:2.